Katika hali ya kujibu shurti zake katika uwazifa wake, mbunge mwanasheria Bisimwa Kiro Sinderi ametembelea kata la Kakombe Jumapili ya tariki 8 Septemba mwaka 2024 katika mji wa Uvira. Mwanasheria Bisimwa Kiro Sinderi amehutubia watu mbele ya umati wa watu ambao walikuja kumsikia. Katika pointi alizogusia, mwanasheria Bisimwa Kiro Sinderi ameonyesha kwamba kuhusu yale ambao wanakuwa wakitetea katika bunge ya jimbo ya Kivu ya Kusini. Amezungumzia kuhusu masuala ya uhaba wa maji ambayo ni tatizo kubwa na gumzo katika raia mji wa Uvira. Mwanasheria mchaguliwa wa mheshimiwa Bisimwa Kiro Sinderi amesema kwamba amezungumza na kiongozi mkuu wa senta ya ugawaji wa maji katika mji wa Uvira kuhusu tatizo hili la kukosa kwa maji, tatizo ambalo kiongozi wa senta hiyo ya maji amemwambia mwanasheria Bisimwa Kiro Sinderi kwamba ni tatizo ambalo linatokana na uhaba wa kutokuwa na umeme katika mji wa Uvira, ambayo inaweza kufanya vyuma vyao vipate kutumika na vipate kutuma maji kwa raia wa eneo zote. Baada ya hayo, mwanasheria Bisimwa Kiro Sinderi ambaye ni mchaguliwa katika mji wa Uvira amezungumzia vile vile yale ambayo ametetea katika bunge, ambayo ilikuwa ni pesa za kulipa permis de conduire kwa wale ambao wanaendesha magari na mabajaji na vingine vitu kadhaa ambavyo vinatembea katika barabara kuu nambari 5. Amezungumzia hayo ambayo watembeza pikipiki, mashofere wengi ambao walikuwa wakilalamikia tatizo hilo, wakisema kwamba permis de conduire ilikuwa kwenye dala 31, yani $31. Kwa upande wake amesema kwamba ametetea kuhusu tatizo hilo na kwa sasa permis de conduire imeshuka hadi kwenye dala 25 ambayo ni $25. Kwa upande wake amesema hayo yote ni matokeo na matunda ya kuonesha kwamba wanaendelea kutetea raia wa mji wa Uvira na kuwasikia kuhusu matatizo yao ili wapate kuipeleka katika bunge.
Jambo mbunge.
Jambo sana.
Ndio, mbunge wa kijimbo ya Kivu Kusini, Sinderi Kiro, kwa leo unapatikana Kakombe. Nini ujumbe ulitakiwa kuleta katika raia wa eneo hili?
Tulikuja hapa, tuko mu vacances parlementaires, ça fait depuis mwezi wa sita le 30 tulipata vacances, na kama vile mwanabunge tuko na jukumu ya kufika mubaze na kuona raia, kujua matatizo yake, kujua kero zake, ili tuzibebe kwa wakubwa Bukavu. Unajua ni vigumu kwenda tetea vitu ambavyo hauvijui. Ceci dit, tuko tunaendelea kuvisiter ile ma base yetu ambayo tusoutenir pendant ile période, na kama unajua tulikamata jukumu ya kutetea raia kila leo.
Na kwa leo ilikuwa ni ujumbe gani ambao ulikuwa letea raia wa eneo ya Kakombe?
Ujumbe tulikuwa nao leo ni kuona raia, kuiuliza matatizo ambayo iko nayo, kufanya restitution vitu tulifanya Bukavu, ili tuyue hapa mu rentrée mu session budgétaire tuyue nini gani tutabeba kule, paske tuyue matatizo ya raia. Hatuwezi enda hapa mwezi wa kenda le 30 wakati hatujui tatizo ni gani. Tatizo ziko zinaongezeka kila leo kila leo, ndio maana tuko na jukumu ya kufika, na tulifika na tuliwaambia watupatie matatizo yao, kama gisi unajua watupatie mizigo tuibebe.
Raia imetoa matatizo ya kusema kwamba wanakosa uhaba wa maji katika mji wa Uvira. Nini kuhusu tatizo hilo, mna neno gani?
Maji déjà ni shida hapa Uvira. Nadhani nilijaribu kufika kumuona anaisimamia izina ya maji hapa Regideso. Walisema kama tuko na tatizo ya maji hapa ni kwa sababu umeme hatuna. Donc ni kutetea gouvernement tuangalie gisi ya kusaidia, kwa sababu mamashini ziko hapa haziko zinatumika vizuri, hazisaidii mashini zitumike, kura isaidii mashini zitumike ili tupate maji. Tutaendelea kutetea kuambia gouvernement ou exécutif itusaidie, iangalie namna gani ya kuaméliorer, n'est-ce pas, vécu quotidien ya population.
Vile vile umegusia tatizo la kupunguzwa kwa bei ambayo imekuwa kabisa ni furaha kwa raia wa Uvira kwa bei ya permis de conduire. Nini kuhusu hayo? Kamilisha.
Ndiyo, wakati tulikuwa Bukavu tulipata malalamiko mingi sana ya raia, société civile ikipendekeza kufanya maandamano, lakini tukasema hapana, tutafuatilia. Tuliona wakubwa Bukavu, ministre na wengine kwamba permis de conduire au aiza attestation portant permis de conduire ilikuwa inauziwa hapa Uvira mu $31, pourtant Bukavu iko mu $25. Tuko nous sommes dans une même province, alors il était impossible que ile hali iendelee. Tukafuatilia na leo tuko déjà mu $25 hapa Uvira. Nadhani ni kitu kia muhimu.
Na tutaendelea kupiganisha zingine. Wakati biko na matatizo batuite bila shida. Nous sommes disposés chaque fois qu'il y a des problèmes, il y a des difficultés, de nous appeler. Nous répondrons toujours à leurs préoccupations. Nous sommes là pour eux.
Na vile vile raia, kuhusu tatizo la wale ambao ni wahanga mafuriko ya maji, unaweza sema neno gani kwao?
Nadhani nilikuwa mmoja wa wanabunge ambao wamelalamika sana hapo kwa bunge, kuonyesha na kuandika pia, tuliandika kuonyesha government yetu hali tete ambayo tulipata, na tukaomba waangalie kisi ya kusaidia na kuangalia pia namna gani ya kuboresha maisha ya raia ambao wamepata ile wahanga waliopata ile matatizo, na wako wanaendelea na sisi tunaendelea kufuatilia na government yetu inaendelea kucollaborer na maONG zingine, na nadhani biko nafanya kazi, walituahidi kwamba watafanya kazi.
Baada ya kuzungumza na raia wa Runingu na kuwashukuru kwa sababu walikuchagua kwa wingi na Kakombe na Kiyaya, je, kuna hatua ambayo wengine nayofuata? Neno gani unaweza kuwa nalo la mwisho kwa raia wa mji wa Uvira?
Neno la mwisho kuambia raia yetu batupatie confiance. Tuko hapa juu ya kufanya kazi, juu ya kutetea, hakuna kitu kingine. Tutaendelea, tulipromettre que tutakuwa tunarudia mu vacances parlementaires et aujourd'hui nous sommes là tukie kupana restitution. Tuko redevable devant peuple ambayo ilituchagua. Chaque jour wakwe kama biko na ma préoccupation, biko na ma difficulté yenye iko ya intérêt général, bana tuite bila shida. Telefone zetu ziko wazi kila leo juu ya kutetea maslahi ya raia.
Je, kuhusu gratuite raia wategemee kweli ipo ama imeshatolewa na government?
Tulifata sisi sote ku niveau national, tulifata ministre wa media na communication, porte parole wa gouvernement alihakikisha kwamba programme iko ya gratuite. Yawezekana kungali tu maongezi entre syndicat ya walimu na government yetu ambayo ingependelea walimu waboreshe salaire yao, waboreshe prime yao, niseme hivyo salaire yao. Na kwa kweli tunahakikisha kwamba kufatana mambo ambayo government imesema Kinshasa, wataendelea kusoutenir ile processus ya watoto kusoma kwa bure.
Nikiripoti kwa niaba ya Mwana Wekaya TV, usikose kushare na kusubscribe kwenye channel cha Mwana Wekaya TV ili upate kuwa kwanza kila wakati kupata vitu vyetu vipya. Asante kwa muda wako.